Frida. Mto Nyando umepasua kingo zake kwa mara ya pili mwaka huu, hali sawia ambayo ilishuhudiwa mwezi Mei. Na kwa takriban miezi mitano, wakazi wa kaunti ndogo ya Nyando katika kaunti ya Kisumu wanahesabu hasara. Hii, mtazamaji, ni kufuatia mvua huo ambao umeendelea kunyesha. Mwanahabari wetu Judy Cherono Omondi ana maelezo zaidi.
Nyumba na biashara zimezama ndani ya maji. Mamia ya familia kutoka kijiji cha Kapuothe zimehangaishwa na sasa binadamu wanapiga kambi katika shule ya msingi ya St. Vitalis Nanga. Kwa takriban wiki mbili sasa, mvua kubwa imenyesha katika kaunti ya Kisumu. Hivyo basi mto Nyando umepasua kingo zake asubuhi wa kuamkia leo.
Hata kwa barabara ni shida, kila mahali imejaa maji. Lakini sana sana wangeangalia way forward ya hii river, wasaidie watu. Juu kama mtu alikuwa anaenda emergency, let say anapeleka mgonjwa mahali fulani, hawezi pita.
Tumeweka mboga mahali tunaweka kwa store, tukiamuka asubuhi tumepata kama maji tumeenda naye yote. Sasa sijui tufanyaje.
Hapo ndipo kaya kadhaa zimekuwa zikipiga simu nyumbani kwa siku kadhaa sasa. Kiwanja cha shule tayari kimefungwa na maji na wanahofia kwamba hivi karibuni hawatakuwa na mahali salama. Kila darasa lina angalau familia tano. Hii ni kwa mujibu wa utawala wa shule.
Omba serikali kama anaweza tuona na macho moja, atuona pia sisi tunapiga kura. Asubuhi mapema tushatoka kwa nyumba.
We have a lot of people who are sick. Some of them are now bedridden. They are coming in, we don't have toilets. They are only using two doors toilet, then that's supposed to be used by the teachers. The ones that are supposed to be used by the children are already submerged in water behind there. We cannot even access them.
The elderly ones who are struggling, we to even sleep on the floor. We have decided to set up a recovery room, bring in some beds and some medication with the help of the Ministry of Health.
Idara ya hali ya hewa ilitoa taarifa mnamo Novemba 14 mwaka huu kuwa kutakuwa na mvua kubwa katika maeneo mengi ya nchi. Utabiri ukisema kuwa zaidi ya milimita 20 za mvua zinatarajiwa ndani ya saa 24 tangu kuanza kwa mvua ambayo ilitarajiwa kuzidi. Ndiyo hali halisi katika shule ya msingi ya Nanga ambapo wakazi kutoka Kapuothe wamekuja angalau kupata riziki ama kupata afueni kutokana na mafuriko, lakini maji ni kama inayofuata. Judith Cherono Omondi, NTV katika shule ya Nanga.